إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من جميع الذنوب ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. صدق الله العلي العظيم. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الناس. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hutuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa malezi katika Uislamu. Aya tuliyotanguliza ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakika ya mali na watoto ni mapambo miongoni mwa vipambo vya dunia. Kwa hiyo tuzungumzie katika upande wa malezi, katika upande wa watoto. Shida sio kupata mtoto, shida ni jinsi gani unavyomlea mtoto wako, kwa sababu mtoto ndiyo jamii unayoitengeneza ya kesho. Siku zote mtoto anavyolewa ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo mtoto akitengenezeka, bimaana umetengeneza jamii inayokuja itakayokuwa nzuri. Na kama mtoto hautomlea katika maadili yaliyokuwa mazuri, bimaana tunakuja kutengeneza jamii iliyokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia hakika ya mali na watoto ni mtihani. Bimaana mtihani kuna kufeli au kuna kufaulu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakutoa zawadi mzazi kwa mwanawe, zawadi iliyokuwa bora isipokuwa ni kumwachia mtoto adabu iliyokuwa nzuri. Zawadi ya mzazi kwa mtoto sio kumwachia majumba ya kifahari, sio kumwachia akaunti iliyosheheni fedha, sio mtoto kumwachia magari, lakini mtoto anatakiwa aachiwe adabu iliyokuwa nzuri. Mshairi mmoja anatuambia, laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu bali al-yatimu yatimu al-ilm wal adab. Hakuwa yatima yule ambaye aliyefiwa wazazi wake wawili, lakini yatima ni yule ambaye atakayekosa adabu na elimu. Bimaana adabu anayetengeneza ni mzazi. Hakika ya neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kutupatia watoto. Ni wangapi katika jamii yetu tunaona ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya kukosa watoto?
Ni wangapi tunaona wanakosa amani, wanakwenda kwa makuhani, wanakwenda hospitalini, wanapoteza fedha kwa sababu ya kutafuta watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa akakujalia kupata watoto bila ya kupoteza fedha, bila ya kwenda kwa kuhani, bila ya kwenda kwa dokta, basi inatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Lakini vipi sasa unaweza kumlea mtoto wako? Ni vipi unaweza kumwandaa mtoto wako ili kesho na kesho kutwa mtoto huyu akasifika? Siku moja bwana mmoja alikuwa na baba yake, walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza yule kijana, mamak, uko pamoja na nani huyu? Yule kijana akasema, hadha abi, huyu ni baba yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia vifuatavyo. Akamwambia, la tamsh amama abik. Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akielekeza nidhamu, adabu, malezi. Anamwelekeza kijana, anamwambia la tamsh amama abik, usitembee mbele ya baba yako. Wala tastasibba alayhi, na wala usije ukamtukanisha baba yako. Lakini hakuishia hapo, akamwambia usije ukakaa kabla hajakaa baba yako. Lakini hakuishia hapo, sio kukaa tu, lakini hadithi ndefu, alimwelekeza vitu vingi sana. Sasa tuangalie mimi na wewe ni jinsi gani tunavyoweza kuwalea watoto wetu. Leo jamii inapotea, haki za watoto tunazipoteza. Miongoni mwa haki ya mtoto, kabla hajapatikana mtoto, haki yake ya kwanza ni kumtafutia mama aliyekuwa mzuri. Uzuri unaozungumzwa hapa sio uzuri wa kimaumbile, kwa sababu jamii yetu ya leo imekuwa inaangalia huyu binti Mungu kamuumba vipi, lakini bila kuangalia huyu tabia yake iko vipi. Wala taghurannak alwajhu alkarim, usibabaike na sura iliyokuwa nzuri. Ni mara ngapi tunaona mti unaweza kuwa ni mzuri, wenye kutoa maua yenye harufu nzuri, lakini mwisho unapokuja kutoa matunda yanakuja kutoka matunda yaliyokuwa machungu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kubabaika na sura, kama vijana wa kileo wanavyobabaika na sura na maumbile bila kuangalia tabia. Hatima yake unakuja kuleta kizazi ambacho ni mtihani. Sasa tuangalie mimi na wewe jinsi gani tunavyoweza kuwalea watoto wetu. Je, tunawalea katika nyenendo ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha? Kwa sababu katika malezi mtoto siku zote anamwangalia yule ambaye anayemuongoza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake walikuwa wao ni waongozaji wa watoto kwa vitendo. Haiwezekaniki hata siku moja akamwambia mtoto, usiangalie filamu hii ni mbaya, usisikilize mziki huu haufai, hali ya kuwa namsikia mama kutwa nzima akiimba taarabu, Akimsikia mama kutwa nzima akiimba bongo flava, akimsikia mama kutwa nzima yuko anatoa maneno yaliyokuwa mabaya, kwa sababu al-ummu madrasa, mama siku zote ndio shule. Baba wewe hushindi na mtoto, baba uko bize na mizunguko yako, lakini ukifika nyumbani unafanya nini wewe kwa watoto wako? Leo kina baba tumekuwa tukifika nyumbani, watoto wanajua tayari mtihani umefika. Baba ni adui kwa watoto, baba haucheki, baba haufurahi. Je, ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotuongoza? Dhata yaumin, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amealikwa chakula. Wakati alipokuwa akienda, alikuwa na mjukuu wake Hassan. Angalia mapenzi anaonyesha mtume, akicheza naye katika barabara, anacheza naye njiani, anamuonyesha mapenzi. Lakini haikutosha. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimbusu mjukuu wake Hassan, wa indahu rajulun yusamma Aqra, mbele yake alikuwepo bwana mmoja anaitwa Aqra ibn Tamimi, alikuwa amekaa. Huyu bwana alishangaa sana kitendo hiki, akamuuliza Mtume, unambusu mtoto, unambusu mjukuu wako? Akamwambia ndiyo. Yeye akasema, mimi nina watoto nyumbani kwangu 10, sijawahi kumkumbatia hata mmoja wala kumbusu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwangalia na alimshangaa sana yule bwana, akamwambia, man la yarham la yurham, yani mtu ambaye haonei huruma watoto, basi naye hafai kuonewa huruma. Je, mimi na wewe tunaishi vipi na familia yetu? Familia zetu tunaishi nazo vipi? Kuna watu wakifika nyumbani kwao, basi kama watoto walikuwa wanafurahi, basi mwingine anatafuta uchocho wa kwenda kujificha, kwa sababu baba ni mtihani. Inatakiwa tuonyeshe mapenzi kwa watoto wetu ili na wao waweze kutuambia changamoto zao, watuambie hisia zao. Wataalamu wa malezi wanatuambia usimlazimishe mtoto kile ambacho wewe unakiona kinafaa, isipokuwa katika haki. Leo mtoto unaweza kumlazimisha wewe mtoto anatakiwa usome uwe dokta, kumbe inawezekana yeye kuwa dokta hapendi, labda yeye anataka uwe mwanajeshi, lakini inawezekana wewe ni askari jeshi, unamlazimisha mtoto awe mwanajeshi, labda yeye hataki, anataka uwe mwalimu. Lakini inawezekana wewe mwalimu unamtaka mtoto wako awe mwalimu, yeye hataki, anataka awe muhasibu. Kaa na mtoto wako kwa mapenzi, zungumza naye kwa mapenzi, akupe hisia zake, akupe mapenzi yake, akwambie anachokipenda katika moyo wake. Na utakapokuwa umempeleka mtoto katika kile ambacho anachokitaka, basi utaona atakifanya kwa ufanisi, kwa sababu ndiyo chaguo lake. Mimi na wewe tunawalea vipi watoto wetu? Je, tunawalea katika nyenendo ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha? Lakini Isishie hapo. Mtume alikuwa ni mwalimu, alikuwa anamlea mtoto mmoja, ni mtoto wa mke wake Ummu Salama, anaitwa Umar bin Abi Salama. Mtoto huyu kamlea Mtume akiwa bado ni mdogo. Mtume anakula naye mtoto huyu. Kana tatish, yule mtoto akawa katika sahani ile ya chakula anachukua huku, anachukua huku, anachukua huku. Kama tunavyofahamu mimi na wewe kwamba watoto wanapokula chakula hawana ule mfumo wa ulaji, hawana zile nidhamu na adabu za kula. Je, mimi na wewe huwa tunafanya nini tunapoona mtoto anachukua chakula katika mfumo ambao Uislamu haujaelekeza? Hatuanzi kufoka? Lakini kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mualliman wa muhadhiban wa muaddiban. Mtume alikuwa ni mwalimu na alikuwa mtu wa kufundisha adabu. Alimwambia ya ghulam, kwa upole, ewe kijana, ewe mtoto, samillah, kabla ya kuanza kula kwanza mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul bismillah, qul bismillah. Lakini mimi na wewe leo hii hauangalii, tunakula kisasa. Baba una pleti yako, mtoto na pleti yake, mama na pleti yake, kila mmoja na sahani yake, na kila mmoja atakula anakojua yeye. Kwa hiyo kama atakula kwa mikono miwili sawa sawa, kama atakula kwa mkono wa kushoto sawa sawa, wewe baba humuoni. Lakini kumbe uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa ukae pamoja na mtoto wako, kaa pamoja na watoto wako, iwekwe sahani, kula nao, waelekeze kabla ya kula. Qul bismillah, samillah, wa kul biyaminik. Na unapoanza kula mtoto, kula kwa mkono wako wa kulia. La taakul bishimal fa inna shaytana yaakul bishimal. La taakul bishimal, usile kwa mkono wa kushoto, hakika shaytan anakula kwa mkono wa kushoto. Wa kul mimma yalik, na kula sehemu ambayo iko upande wako, sio unakula huku unakula huku unakula huku. Wa kul mimma yalik, kula sehemu ambapo iko upande wako. Lakini mimi na wewe leo hii ni vipi tunawaelekeza watoto wetu katika swala zima la chakula? Sasa msikie mwenyewe Umar anaposema, fama zalat tilka tu'mati ba'd, haikuondoka katika kichwa changu, haikuondoka funzo hili ambalo nimefundishwa na Mtume mpaka nimefikia umri mkubwa, lakini nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alinifundisha vipi nile. Mimi na wewe tunawafundisha vipi watoto wetu katika malezi ya Kiislamu? Ikhwani fillah, jambo la malezi ni jambo kubwa sana. Tuangalie mfano leo hii. Tuangalie mfano leo hii. Hakuna mzazi ambaye anayetoka nyumbani kwake amemchukua mtoto wake kwamba mwanangu, leo jiandae, ni siku ya Ijumaa, tafuta kanzu iliyokuwa nzuri nyeupe, inyooshe, ifikapo saa 6 au saa 5 tutaondoka mguu wako mguu wangu, tunaelekea msikitini. Leo tuangalie wenzetu wa upande wa kushoto, Angalia Jumapili, foleni barabarani, kina mama wanatoa wa kike, kina baba wanatoa wa kiume, lakini mimi na wewe watoto wetu hawapo. Ukimwambia Muislamu atakwambia ataenda kufanya fujo. Lakini mtu angalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vipi alikuwa na wajukuu zake Hassan na Hussein. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali hali ya kuwa mjukuu wake yuko naye, akienda kusujudu mara amepanda mgongoni, anamchukua anamweka pembeni, anasimama. Lakini mimi na wewe hatutaki kwamba mtoto atafanya nini? Atafanya usumbufu, anabaki nyumbani. Je, unategemea mtoto huyu akishakuwa mkubwa ndio utamwambia akasali? Unafikiri atakuelewa? Angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, muru auladakum bis-sala li sab'i, waamrisheni watoto wenu wanapofikisha umri wa miaka 7 katika swala zima la nini? La kusali. Wadribuhum li'ashr, na wapigeni wanapofikisha umri wa miaka 10. Wafarriqu fil madaja, na muwatenganishe katika sehemu ya kulala, kwa sababu mtoto akishafikisha umri wa miaka 10 kisha kuwa mkubwa, inatakiwa apigwe. Kwa nini asali? Tulizane mimi na wewe, tumekwisha kuwapiga watoto wetu mara ngapi kwa sababu mtoto huyu hajasali? Wa anta mas'ul, na wewe ndio muulizwa, na kila mmoja atakwenda kuulizwa ni jinsi gani alivyoweza kuichunga familia yake. Hatuwafundishi watoto wetu, hatuwaelekezi watoto wetu kusali, tunasubiria kwamba watakwenda kujua wenyewe wanapokuwa wakubwa. Haya sio maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie funzo jingine ambalo mtume alilifundisha na masahaba wakalifanya, na tujipime mimi na wewe gani tunavyoandaa kizazi chetu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehama Maka, amekwenda Madina, aliwakuta watu wa Madina wanafunga yaumu Ashura. Alipofika akakuta mtume wanafunga yaumu Ashura, mtume akasema waadhin fi nnas, watangazieni watu, watangazieni watu, utangazieni umma, anna man kana akala falyasum baqiyata yaumihi, hakika yule ambaye amekula basi afunge kwa kumalizia siku yake hii, afunge kwa kumalizia siku yake hii. Wa man lam yakun akala falyasum, na yule ambaye aliyekuwa hajala basi afunge yauma Ashura. Fa inna al-yawma yawmu Ashura, hakika siku hii ni siku ya Ashura. Mtume akawaamrisha watu wa Madina kufanyaje? Kufunga. Sasa ikapokelewa baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoa amri hii, walifanya nini? Watu wa Madina wanasema kunna nasum, tulikuwa sisi tunaifunga siku hii, wanusawimu auladana, na tunawafungisha watoto wetu. Yani wao wanafunga lakini pia wanawafungisha watoto wao. Wa idha sa'alu ta'am, na inapofikia watoto hawa wanaomba chakula, angalia walikuwa wanafanya nini.
Wanasema nadhhabu ila almasjid. Walikuwa wanawachukua wale watoto wanakwenda nao msikitini. Wakifika nao msikitini wanachukua pamba zile kama magodoro hivi ya pamba yale, wanayaweka msikitini, wanaanza kuwachezesha watoto kwenye yale magodoro, wanawafanyia michezo mbalimbali katika zile pamba, ili mradi tu mtoto huyu asahau kwamba kuna nini, kuna chakula, mpaka ifike wakati wa kufuturu, basi wanafuturu pamoja nao. Lakini leo hii mimi na wewe, inafika mwezi wa Ramadhani, mtoto ana khiari, afunge asifunge sawa sawa, asali asisali sawa sawa. Ni jinsi gani tunawalea watoto wetu? Tuangalie uongozi, tuangalie uongozi wa manabii na mitume waliopita. Tuanze na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anasema rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Anasema e Mola wangu, nijalie mimi niwe miongoni mwa watu wenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, lakini pamoja na watoto wangu. Anaomba dua yeye awe ni mwenye kusimamisha swala, lakini pamoja na kina nani? Pamoja na watoto wake. Mimi na wewe tumekuwa ni watu wa kuomba Mwenyezi Mungu, nijalie nijenge nyumba 10 na watoto wangu waje wawe mawaziri na maprofesa, sio wasimamisha swala. Hakuna anayefikiria kabisa kwamba Mwenyezi Mungu nijalie nipate mtoto aliyekuwa mwema, mwenye kuweza hata kama nimekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuniombea dua. Lakini angalia Ibrahim, nabii, mtume, anaomba dua, Rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati. Lakini haitoshi, tumwangalie Nuh, bado mtoto wake alikuwa ni jeuri, bado anambembeleza, anatumia kauli iliyokuwa nzuri, ya bunayya irkab ma'ana wala takum minal kafirin. Mwanangu, panda katika safina pamoja na sisi na wala usiwe miongoni mwa watu waliokufuru. Lakini haitoshi, tumwangalie Yaqub. Yaqub ni nabii, lakini hakusahau yataahad fi ramaq al-akhir. Mtu yupo katika sakarat al-maut, ambapo mimi na wewe leo hii tukifikia katika pumzi yetu ya mwisho, badala ya kutubia au kuachia watoto wako usia uliokuwa mzuri, wasimamishe swala, watoe zaka, wawe wacha Mungu, watunze haki za watu, utaanza kugawa urithi, utaanza kutoa maneno yasiyofaa. Lakini angalia Yaqub anasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun.
Pumzi yake ya mwisho, Yaqub anawaachia usia, hivi nyinyi watoto wangu, ikitokea sasa mimi nimekwenda akhera, nimeondoka katika dunia hii, ni kitu gani ambacho mtakachokiabudu? Mtaabudu ng'ombe? Mtaabudu kuku? Mtaabudu jiwe? Au mtaabudu masozi? Au mtafanya nini? Maana ndio miungu ambayo tunaijua. Watu wanaabudu kuwa na doto, kashindie, sijui nani. Sasa natakiwa uache mzazi usia, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini nyinyi wanangu nitakapokuwa mimi nimeondoka katika dunia hii? Lakini sikia watoto waliolelewa katika maadili ya Uislamu, qalu na'budu ilahak, tutamwabudu Mola wako, lakini sio Mola wako tu, na Mola wa baba yako, kwa sababu kina baba wawe wakubwa wadogo, kina babu na wengineo, katika Qur'ani limetumika aba. Kwa hiyo wanachukua kiapo, tutaabudu Mola wako na Mola wa baba zako wale, Ibrahim, Ismail, Ishaqa. Hakika Mola wetu sisi ni mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na hakika sisi kwake yeye tumesarenda, tumesalimu amri. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kumwandaa mtoto ni jambo la lazima katika Uislamu. Swala la kumtengeneza mtoto ni swala ambalo halikwepeki katika sheria za Uislamu. Mshairi mmoja anatuambia, khairu ma waratha ar-rijalu, kitu bora ambacho anarithisha wanaume, wanarithisha watoto wao, kitu bora ambacho anarithisha kwa watoto wao ni adabun salih, ni adabu iliyokuwa nzuri, ndio kitu bora, wa husni thana, na sifa iliyokuwa nzuri. Akipita mtaani anaambiwa mtoto wa fulani, mashaallah, Mungu ambariki. Sio akipita mtaani anasema mtoto ni laana, hafai. Mtoto akifika kwa mtu, watu wawe makini. Unatukana wewe baba yake, umefeli. Mrithishe mtoto adabu iliyokuwa nzuri. Lakini hakuishia hapo, anasema dhaka khairun, adabu au jambo hilo ni bora, minadananiri wal awraq, kuliko dinari na pesa zozote unazozijua wewe, na pesa zozote unazozijua wewe. Fi yawmi shiddati wa raha, iwe katika shida iwe katika raha. Mtoto akiwa na adabu, mtoto huyu ataneemeka katika shida, ataneemeka wakati wa raha. Kwa sababu gani? Tilka tafni wadinu waladabu la yafniyani hata liqa, kwa sababu dini na adabu haviwezi kuondoka hata siku moja, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama ataendelea kuwa navyo mtoto huyu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya, naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu Waislamu mara ya pili. Tunaangalia haki za watoto katika Uislamu. Haki ya watoto katika Uislamu, kwanza inatakiwa tuwe na rifku na rahma, tuwe na upole na huruma kwa watoto wetu. Laqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman shafiqan, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma na ni mpole bil atfal, kwa watoto. Na kwa ajili hiyo Uislamu haujaliacha jambo hili katika kulihimiza katika swala zima la kuonea huruma watoto wetu, kuwapenda na kuwafundisha jambo la ibada. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa jambo jingine katika malezi ya watoto wa kike. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu thalathu banat, mwenye kuwa na watoto wa kike watatu, wa sabara alaihin, na akawa na subira, uvumilivu kwa watoto hao, basi wameahidiwa kuwa ni hijaba minan nar, kuwa ni kinga miongoni mwa kinga za moto. Tunapozungumzia watoto wa kike, changamoto mimi na wewe tunazijua. Tunaona jinsi gani changamoto zilizopo kwa watoto wa kike. Leo hii watoto wa kike imekuwa hakuna biashara yoyote ya haramu ambayo inaweza kuuzikana bila kuwekwa sura au picha ya mtoto wa kike. Haipo. Huwezi kukuta mziki unaopendwa na vijana, mziki ambao utakaopendwa na kizazi kipya, bila kumkuta ndani yake binti aliyevuliwa nguo. Hayupo. Huwezi kukuta pombe yenye kupendeka kama hakuna picha au tangazo la binti. Kwa mabinti imekuwa ni biashara. Lakini leo hii Waislamu tumelemaa, tumezubaa. Leo binti yako ili mradi tu ameshanyenyuka, anasoma sekondari, hata kama kakurudia saa 2 usiku, saa 3, huulizi. Na wengine inawezekana akiuliza atajibiwa na mama, mwache binti kakua. Na mtihani tulionao hatusemi, utenda kusemea pembeni, binti anaharibika. Leo hii imekuwa ni afadhali ya baba apotelewe na jogoo, kuku. Anaweza akafika nyumbani akafoka akauliza kwa nini kuku wangu simuoni? Lakini leo hii kina baba hatusemi wala hashughuliki kuuliza binti yangu yuko wapi. Umma wa Kiislamu tunapotea. Leo tuambiwa kwamba miili ya kina mama ina thamani. Sasa mtujiulize mimi na wewe, Ni kitu gani chenye thamani ambacho unaweza kukipata kirahisi rahisi? Leo hii tukiangalia madini yote, tukiambizana hapa twende tukatafute dhahabu, hata tupeane mwaka, miaka miwili, wengine watabahatika watapata, lakini wengine hawatabahatika. Tunaweza tukaambizana twende tukatafute alimasi, tutakwenda hapo, tutapeana miaka 5, tutakwenda tarudi, wengine watabahatika, wengine hawatabahatika. Lakini tunasikia kila siku kuna watu wanafukiwa na migodi kwa sababu ya kutafuta dhahabu. Angalia, kitu chochote chenye thamani huwezi kukipata kiurahisi. Huwezi kuikuta dhahabu inazagaazagaa mtaani, huwezi kuikuta alimasi inazagaa barabarani, huwezi kukutana na madini aina yoyote yakuti na marijani inapatikana chini ya bahari. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoiweka. Sasa leo tunasema miili ya kina mama ina thamani. Miili ya kina mama iko uchi. Miili ya kina mama yenye thamani ndio leo hii wanapanga foleni ya kujiuza. Hawa ni mabinti wa watu, na ukimuuliza mmoja anaitwa Aisha, mwingine anaitwa Khadija, mwingine anaitwa Zainab, mwingine anaitwa Hindu. Ni mtoto miongoni mwa watoto wa familia ya Kiislamu, lakini leo hii imekuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanapanga foleni. Hiyo miili yenye thamani. Chochote kile ambacho kinapatikana kiurahisi ni kile ambacho hakina thamani. Leo hii hata tukisema leo hii kwamba nataka tiripu 100 za mawe, utazipata. Sitaenda mlimani tutapakia, tutaleta, tutamwaga kiurahisi tu. Ndivyo imekuwa leo hii, miili ya kina mama ni rahisi tu, thamani iko wapi? Lakini leo hii kwa kupoteza sisi Waislamu malezi ya Kiislamu, ndio hawa hawa Waislamu tumekuwa leo hii mabinti wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, umma wa Kiislamu duniani wanasema tunatetea haki sawa 50 kwa 50. Wamesahau kwa nini wasidai haki yao? Waandamane hawa kina mama, waandamane kina dada wa Kiislamu kwamba kwa nini tunavuliwa nguo zetu. Lakini wanaandamana kwamba sheria za Uislamu zimetukandamiza, tunavaa majuba. Yani kuvaa nguo za stara imekuwa ni ushamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizi ndio familia za Kiislamu. Waislamu tumejisahau. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati wa salamu alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.